Short and precise.
Haya, asante sana.
Yes.
Asante kijana wetu. Yangu itakuwa ni mafupi sana kwa sababu kwanza kidogo utanisamehe. Najua tuko na dada yetu hapa. Yeye tumekuwa naye miaka mingi, ni wa mtaani kwetu, anaitwa Yvonne Hamati, naye alisimama huko Makadara, tukasimama naye wakati wetu, na sasa akawa ambassador, naye tafadhali salimia wananchi. Yangu nimesema ni mafupi sana. Kwanza ningependa kushukuru kanisa. Hakuna kanisa ndogo na kubwa katika hii dunia.
Hakuna. Yes.
Ya pili, unajua hii timu tulisema tumechoka na hatuna mchezo. Kwanza wakati tulianza ODM na hii chungwa, unajua vile chungwa iko. Chungwa ukitoa ile nani yake, si ni chungwa, si iko na mbegu?
Mm.
Eh?
Mm.
Na mbegu ndio imezaa hawa watoto sasa.
Yes.
Unaona? Hawa watoto kina Sifuna, hiyo ni mbegu ambayo iko sawa sawa.
Wamesaliwa. Yes.
Kina Babu, hiyo ni mbegu ya orange yenyewe. Kijana wetu hapa Onyonka, hizo ni mbegu. Kina Kibagendi hawa lazima sasa tuwachunge. Ndio sababu tuko na leader wetu saa hii Orengo. Hii chungwa yetu ambayo na mbegu imetoa, hakuna mchezo. Hii mbegu ndio yenyewe. Wacha hiyo sijui wheelbarrow. Hiyo ya kubeba takataka. Ama namna gani?
Kabisa.
Nikimalizia, ndugu yangu vile amesema ni ukweli. Zile 80s wakati nikipigana ngumi huko Amerika, Mzee Lowassa ambaye alikuwa Prime Minister wa Tanzania ni ndugu yake huyu. Na wakanipatia mrembo sana wakati mimi nilikuwa nafanya kazi ya askari huko. Na vile amefanya hapa kupeana hii, mimi huko pande ingine, hawa hii familia yao hii, sijui kwa nini hajasema, walinipatia eka 6,000 sababu ya huyu mtoto wao. Na kwa hiyo sio kwamba ni rahisi wao kupeana tu hapa, hata mimi walinipatia eka 6,000 ziko. Hata wakati tunafungua tulikuwa na ndugu yetu sasa yuko na Mungu Midiwo, na pamoja na Raila tulikwenda kule tukafungua hiyo pale. Kwa mimi nawaheshimu sana hao watu, na hii area yote hii wananijua. Na Nkaissery tulikuwa na yeye, anajua Ole Sapit, tulikuwa tukienda pale kwake. Saa hii juzi juzi Ole Sapit akalia kwangu, akasema hii serikali, nikashangaa. Na tulikuwa tunaenda mimi, Nkaissery na William, kanisa yake hapo juu. Akasema hii serikali, nikamwambia lakini Ole Sapit si alikuwa rafiki yako? Sasa ikiwa watu wa dini wanakataa hii serikali, nyinyi mtakuwa na
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Wapi makofi ya Reuben Ndolo? Kwa sababu ya time.